Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Bwana, Bwana, Bwana. Baba, Baba, Baba. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Baba, Baba, Baba. Bwana, Bwana, Bwana. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Haya, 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 haya. Tena, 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 tena. Haya, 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 haya. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu, njoo nikuombee. Karibu hapa mbele nikuombee. Karibu hapa mbele nikuombee. Tayari tuko live kwa ajili ya kuongea na ulimwengu wote unaotutazama. Baba yetu na Mungu wetu wa uzima, mtumishi wako Gideon uliyempaka mafuta kuhudumia mataifa mbalimbali, tumeona matunda makubwa ya huduma yake, jinsi ambavyo Mungu unamtumia. Mtumie na siku ya leo kusema na kanisa lako, kusema na dunia yote wanaotutazama. Neema yako Mungu iambatane pamoja naye, mtumie kama chombo ulichokiandaa. Baraka zako Mungu zikaonekane. Ninakushukuru kwa sababu neno lako umenileta kwa ajili yetu ili tuweze kupona. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, watu wote tuseme amen. Karibu sana baba, karibu sana, karibu sana. Jisikie uko nyumbani, fanya kazi ya Mungu kwa maana. Ona kama uko nyumbani kwako. Asante sana.
Simame pale. Tutaalika baba afungue kipindi na maombi.
Amen. Weka mikono yako miwili juu. Baba yetu, mtumishi wako amesimama, nenda umtumie kama chombo ulichokiandaa kwa ajili yetu mchana wa leo. Roho Mtakatifu ukajitwalie utukufu na neema yako ikatuongoze, tupokee kutoka kwako. Tunakushukuru Bwana kwa sababu tayari umeliandaa neno lako kwa ajili yetu.
Asante kwa hiyo nafasi. Nashukuru Mwenyezi Mungu, huyu alinilinda ndani ya safari ndefu, jinsi nilivyosema, kutoka pale Kongo Kinshasa, nikavuka mataifa, Kampala, Entebbe, Nairobi, Mombasa, Tanga, Dar es Salaam, kwa ajili ya kuhubiri neno lake. Huyu Mungu alinilinda. Acha jina lake itukuzwe, acha jina lake ipewe sifa. Nashukuru tena Mungu kwa ajili ya baba yetu mchungaji, mwalimu. Mungu akubariki baba yangu na kanisa nzima, na wale wanakuunga mkono, wale wanakusaidia, Mungu awabariki. Pasipo kusahau wewe uliacha nyumba yako, uliacha kazi yako, Walikualika sehemu, lakini ulikubali kuitika hiyo waliko ya Mungu. Unafika mahali hiyo, acha Mungu akubariki. Sikutembea peke yangu, nilitembea na madam, alileta jina lake. Mbali na hiyo, tulitembea pamoja na Yesu Kristo. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Asante. Pasipo pona muda, tutajifunza somo ndogo hii itatusaidia ndani ya safari yetu ya kiroho ya kwenda mbinguni. Neno ya Mungu ilijifanya mwili.
And the word of God come into flesh.
Okay, sasa wewe
Yes.
neno la Mungu ilijifanya mwili.
Yes, the word of God came into flesh.
Hii ndiyo kichwa ndogo ya siku ya leo.
And this is the heading of today.
Pale popote uko,
Wherever you are,
kaa kimya,
keep quiet,
tega sikio.
listen,
Hiyo muda ndogo hiyo utaruti na neno kubwa.
and this little bit of time, you will see the consequence of.
Ndiyo maana naalika Roho Mtakatifu.
That's why I want the Holy Spirit,
Naalika Roho Mtakatifu.
and we want Holy Spirit here.
Mungu ni tofauti. Mtu huyu anakuwa na udhaifu au ana nguvu, atatafuta naye mwenye nguvu, lakini Yesu yeye anajaa nguvu, alitutafuta sisi wale tunakosa nguvu, ili sisi vile tulikuwa na nini? Na nguvu. Ndio maana alifunga agano pale msalabani. Ndio pale tunamaliza somo letu ya siku ya leo. Tunasema ya kwamba neno ilijifanya nini? Mwili. Ndipo tutaona Yesu wakati alipofika, alitoka mbinguni, hakukuwa na mwili. Hatukuona Yesu anatoka mbinguni na mwili anashuka. Kutoka mbinguni alifika na kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alizaliwa akavaa mwili. Sasa wakati ya kurudi mbinguni, alirudi na roho au mwili? Na mwili. Sasa naomba kujiuliza, kwa nini alirudi na mwili? Ndipo pale tulisema mwanzo ya kwamba wakati nilitangulia kusema ya kwamba wakati mtu anafunga gano, unafanya gano juu ya kwamba iko mambo ya kusaidiana. Kitu hiyo mimi nakosa, nitapewa yao karibu ya mtumishi wa Mungu, karibu yeye, si ndio? Mambo tunakitegemeana. Na kitu hiyo wewe unakosa, mimi nitakupa. Ndiyo maana ya nini? Ya agano. Mke anakosa kitu moja mbili tatu, mume wake atamupa. Bwana Yesu asifiwe. Na mume vile anakosa kitu moja mbili tatu, mke wake atamupa. Ndiyo hiyo maana ya agano, tunategemeana, unipe hiyo mimi nakosa, ili mimi vile nikupe hiyo wewe unakosa. Sasa agano ya msalaba, Yesu alifunga agano. Ndio tulisema ya kwamba ye anatupa kitu hiyo sisi tunakosa. Bwana Yesu asifiwe. Anatupa mambo ya kiroho. Sasa sisi tutampa nini? Ndio maana alirudi mbinguni na nini? Na mwili, kwa sababu yeye ni roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ni roho, alikosa nini? Alikosa mwili. Sasa sisi mwili tulikosa nini? Roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siri ya hiyo agano, Yesu alirudi mbinguni na mwili. Kwa nini? Huko mbinguni ilikuwa roho, mwili haikuwa. Ndio utaona kwa nini mwili, neno lijifanya mwili. Ndio tunamaliza pale.
Acha hiyo neno ikufanyie neema, ivalishe baraka yako mwili. Simama, simama. Huko unasema neno hiyo acha ivae mwili neno maisha yangu. Kitu hiyo nilikosa tangu zamani. Kupitia hiyo neno nipate kitu ile nishaka tafuta siku nyingi. Ibrahimu na Sara waliona chochote. Ni kweli umepata moja mbili tatu, inakukosa kitu moja. Leo uko naomba Isaka yako leo ya kiroho. Isaka yako ni nani? Anja kutafakari. Itapasha kuwa gari. Bwana Yesu asifiwe. Itapasha kuwa uponyaji. Itapasha kuwa manyumba, chochote unatamani, ushakatafuta, unapima na akili yako na uwezo yako au kupata. Leo ni siku yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kubariki na kuinua kupitia hiyo nafasi. Wewe ni mwaminifu ndani ya maisha yetu. Angalia watoto yako wapate hiyo hawayapate. Asante kwa hiyo nafasi. Naomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Asante, leo ni siku yako, ni siku ya baraka yako. Mungu atubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Amen. Amen. Makofi mengi sana kwa Yesu. Nimeelewa jambo kubwa sana. Neno alifanyika mwili. Leo ndo nimeelewa zaidi. Kumbe wale malaika mmoja alibaki kwa Sara tumboni akiumba Isaka. Nilikuwaga najiuliza sana, wale malaika mbona huko walikuwa wawili? Mmoja alibaki wapi? Wengine wanasema alirudi mbinguni, kumbe alibaki tumboni kuumba. Kwa nini neno linafanyika mwili? Maana yake neno linaumba kitu halisi cha kuonekana. Neno hili likaumbe mambo mapya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen. Watu wa MCC, mmepokea neno la Mungu? Mmeshiba? Tumeshiba, haina haja tena tuendelee. Ndio maana sikumpangia dakika 10 sijui ngapi. Tumeshiba na tumesaza. Yaani nasikia nimekula, yaani kitu cha ajabu sana leo. Kama ni pilau na nyama ya kuku ndo hii sasa. Haleluya. Ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempa neema, anahudumia mataifa mbalimbali. Lakini sasa kesi ni kutafsiri Kiswahili chake kwenda kwenye Kiingereza. Hiyo ndio kesi kubwa sana. Mungu wetu akubariki sana. Chibwetu umejitahidi walau hata dakika chache. Maana wakati mwingine anaongea neno la umoja kwa wingi. Haleluya. Lakini tumeelewa, si ndio? Tumepokea, si ndio? Basi tumbariki angalau hata nauli basi. Walau hata nini? Nauli. Kama kweli umebarikiwa, matendo yako yataonyesha sasa hivi kwamba umebarikiwa. Leta tumpe nauli sasa. Tutoe angalau nauli ili apate mali. Ingia mfukoni.
Na sadaka ya upendo kwa ajili ya baba yetu askofu ilibidi tufanye leo, lakini kulingana na mazingira mtajua namna ya kufanya mimi. Alafu wiki ijayo kila mmoja uje na sadaka ya upendo. Haleluya, kwa ajili ya baba yetu askofu wetu. Lakini viongozi wote tubaki na wamama tubaki, nina neno kwa ajili yenu. Haleluya. Mungu awabariki. Umeshachukua sadaka yako ya upendo? Watu wanasema baba anza wewe. Mtumishi wa Mungu huyu ni wa ajabu sana. Ameshuka sana. Nilikuwa nashangaa wakati wa kutoa fungu la 10, ananiambia baba mchungaji, nipe namba nitoe sehemu ya 10. Nimeshangaa sana. Kwa hiyo naomba tumbariki walau apate nauli. Hebu chukua sadaka nzuri niletee hapa nikuombe. Leta hapa. Hii sio lazima ipite kwenye chombo. Asante. Asante sana. Asante sana. Leta, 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 leta. Haiwezekani amehubiri neno kwamba faida ya kupokea wageni, halafu sisi tulioelewa tusifanye. Yatakuwa maajabu sana. Tutakuwa ni watu ambao hatujifahamu. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Yaani utakuwa ni mtu ambaye hujielewi. Kama anafundisha, asante sana. Hata kama una hela kubwa, change iko hapa hapa. Njoo hapa, utaniambia unatoa shilingi ngapi? Kama iko M-Pesa, hapa hapa itapatikana. Huyu mtu ni wa Mungu mkubwa, anahudumia mataifa, mataifa jamani. Hela zimekuwa nyingi sana mpaka nimeshindwa kubeba. Ziko zingine? Mama mchungaji, karibu upokee kwa niaba ya baba. Na yeye ndiye atakayetuombea baraka. Naomba usimame atuombee baraka twende nyumbani. Karibu. Tunza kwanza, ataenda hesabu. Yaani mmetoa zaidi, mmetoa mpaka mmevuka nauli. Yaani nyinyi ni watu wazuri. Sasa hapo mmenibariki. Mtaleta na wageni wengine. Au wakomee hawa. Mtawaleta na wengine. Amen. Karibu. Tuombe baraka, twende nyumbani. Yaani haya ni maombi ya baraka, anafunga ibada. Baba ana neno la shukrani au yeye nimempa nafasi atuombe baraka na kufunga ibada. Lakini kabla hujaomba, labda una neno la shukrani, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nashukuru Mungu sana kwa jambo mlilolifanya. Mungu awabariki, awazidishie. Amen. Tuombe.
Shukuru sana kwa moyo ya upendo kutukaribisha, kutushika mkono. Acha Mungu awabariki. Kabla ya madam kuomba, soma kwa kifungo moja ndani ya Mathayo 10 20 40 hadi 41.
Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma.
Ndio wewe. Amina.
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya unabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki.
Okay. Asante. Hiyo ndiyo neno lako. Kile unatupokea, acha hiyo neema ikuwe vile sehemu yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kuja kuomba.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru hata kwa ajili ya ibada hii njema Bwana. Umetufanyia baraka tangu asubuhi tulipoanza ibada hii Bwana. Tazama hata tunapoondoka kwenda nyumbani mwetu Bwana, neema yako itutangulie Bwana, neema yako itufunike kwa damu yako Bwana. Tazama neno lako tulilojifunza Bwana, lisitoke mioyoni mwetu Mfalme wa amani, ikawe kumbukumbu kwa siku ya leo Bwana.
Ututangulie Mfalme wa amani, utufunike, utulinde, ni katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen.
Makofi hayatoshi jamani. Hey. Haya, mama mchungaji alisema ana kadi. Tukio la tarehe 6 nitakuwepo. Nitakuwepo, nitakuwepo, nitakuwepo. Pentecoste TV itakuja hapo na tutairusha. Haleluya.
Mataifa yote yatakusanyika wapi? Bwana.
Wewe ni mwema. Hakuna kama wewe.